Ya nani? Naona vijana wanaingia taratibu, kajasho kanatiriza kwa mbali. Uli wakati sasa wa kuishusha presha yako chini kidogo, alafu tafuta ile makeup kidogo ambayo
Wangapi washawahi kuumizwa humu ndani? Wangapi washawahi kuumizwa? Ina maana humu hamna mtu hajawahi kuumizwa humu jamani. Everybody is loved. Really? Well then this coming song is special kwa mtu ambaye ashawahi kuumizwa. Nataka niwaambie hauko peke yako, though currently I'm in love. So, but hauko peke yako. Ben, let's go. If you know this song, help me sing. Okay? Kama unajua unaimba, si ndio? Kwaru, kwa kwaru, kwaru. Kwaru, kwa kwaru, kwaru. Subiri niwasikie watu kwanza. Twende. Upande huu twende. Nasema moyo ungekuwa na macho, moyo wafanyi kificho, eti mimi kipindi sinacho, mwili wangu rochorocho, chungu nilichopika wamepakua, huruma na pukutishwa wamechukua, tonge langu na kitabu chetu cha mapenzi, kurasa picha na chana, hazisomeki tena tena, zimepoteza maana. Mpofu moyo wangu ulishindwana, huko aliko kwangu limeni kama nalisema, wachupa kisoda wakanikwarua, moyo wangu unaumia, jamani, kwa nguvu anaukwarua, jamani, moyo wangu unaumia, moyo, moyo, tatizo ni moyo, mama moyo, tatizo ni moyo, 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 tatizo ni moyo. Alafu Haji Manara eti anataka kunitolea posa nioe. Haji Manara alafu kaja na mke wake kabisa kuniumiza roho na Naida. Langu tatizo nachuna najimaliza, ninakesha kukuwaza, na wewe seka lake jina, oh jina, basi kwa mnyonge najikaza, niache kulia, maana kwako bahati sina, oh sina, maumivu, maumivu, maumivu mama, maumivu, maumivu, maumivu mimi, maumivu. Hey, povu moyo wangu ulishindwana, huko ndiko kwangu limeni kama nalisema, wamechupa kwangu unaumia moyo, tatizo ni moyo, sio mimi, tatizo ni moyo, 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 tatizo ni moyo. Kwaru, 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 kwa kwaru, kwaru.
Hajaiona wizara yake ikipita.
I really love this song. Bora nibaki nalia, hii hasara, roho penzi imekwenda zake hasarani, hasarani, twende. Bora nibaki nalia. Mpendwa wako unasimama, alafu unacheza hii nyimbo. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza. Mbona mmekaa? Cheza, cheza, cheza. Passport kasema deka deka, langu mi najiachia. Passport la kuniteka teka, silaha nigawea. Penzi kimara, ukipeleka peleka mpaka mwisho wa shuki shuki, kiungo imara, ukipenyeka penyeka kwa yangu mashuti mashuti. Cheza, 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 cheza.
No, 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 listen. Unajua kinachofurahisha ni kwamba tulitoa precautions. Don't take it serious. We just having fun because it's about love, na mambo yote yanayotokea kwenye mapenzi ukiyachukulia serious sana yanakuumiza.
Don't take it serious. Oh yeah.
So tonight we're going to have fun. Diamond ameapia mara mbili na couple mbili tofauti kwenye ex bora.
Ndio. Sasa inabidi tumwangalie kati ya hizi mbili, si ndio?
Does that make him kwenye hizi mbili?
Kwa sababu shangwe tumesikia kwa Diamond na Wema. Let's see how this one goes.
Ehe. Tunaanza kwanza.
Aliapia mara mbili.
Ehe.
Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz and Wema Sepetu. So you see, and the winner
Ladies and gentlemen, announcing to you the best ex of 2022 from Mahaba Ndi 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 is
is, sasa anakuja kutoa tuzo hii usiku wa leo, because this is very special by the way. Our brother, most influential, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye soka. Our brother, please, Haji Manara, tunakuomba kwenye stage uje kutoa tuzo hii ya ex bora. Please, on stage right now.
Haji Manara. Welcome brother, njoo utoe tuzo ya ex bora kutoka kwenye stage ya Mahaba Ndi Ndi Ndi.
Yeah. D, D, D. Na bado tuna vipengele vingi.
Exactly.
Unajua kuna ex wengine yani huwa kama
No, kuna
kuna stairs pale, au sio?
hivi.
Yeah. Unajua kuna couples nyingi za mastaa. Kuna wale ambao wapo kwenye relationship alafu wao wana date kama hawa date haipo, alafu kuna wale ambao wakiachana ni titi
Yes. Ipo kama haipo. Mara ngapi? Mara ngapi?
mara ngapi? Na kuna wale pia ambao wakipendana wanajiachia kwenye mitandao ya kijamii, wanajiachia popote pale.
Exactly. Exactly.
Tutaenda kufahamu vipengele vyote vya mastaa.
Exactly. Yeah. By the
So our brother right now on stage, Haji Manara, anakuja kutoa tuzo hii, alafu naenda kwenye the next category.
way, to make it clear, kwa hawa mastaa unaoona hapa, in fact Watanzania, they enjoy to see your lives.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku, whatever happens in your life touches them as well. So if it is to have fun, na wewe wanakuwa part ya maisha yako.
Yeah. Yeah.
And now, Haji Manara, upo hapa kwa ajili ya kutoa tuzo ya ex bora.
That's right. Kwa mujibu wa kura za audience.
Za wananchi. Yes.
Yes. So, Koi Mzungu, twende 1 2 3. And the winner.
Ex, and the winner is... Okay, mimi nitataja mwanaume alafu nitataja mwanamke.
Oh yeah?
Au sio?
Tuwataje wote kwa pamoja.
All right, ladies and gentlemen, best ex 2022 from Mahaba Ndi Ndi Ndi.
A D D D
And the winner is Diamond Platnumz and Wema Sepetu.
Time.
Come on, my brother. Come on, my brother. Come on, come on. Come on, come on, bro.
Yeah. So anayetoa tuzo hii hapa usiku wa leo very special ni Haji Manara. Maybe since Diamond ametokea mara mbili kwenye kipengele hiki, anaweza kaongea chochote na anajisikiaje kupata tuzo hii.
Cha kwanza nimshukuru ex mwenzangu. Ex mwenzangu mwenyewe uko wapi? Na sasa hii pia tutoe ujumbe kwa ndugu zetu wengine, tunapokuwa tunatengana tukae kwa amani. Tunashukuru.
Sasa nilikuwa nawaambia hapa Nasibu, iwa nikienda Pretoria nafikia kule itakuwaje? Okay, thanks a lot.
Oh yeah. So nimekuambia.
So tunaenda kwenye kipengele cha pili, si ndio? Nataka kufahamu kipengele cha pili. Unajua hiki kipengele cha pili ni kile kipengele ambacho kuna mastaa, ma celebrities ambao wakiachana Instagram hapakaliki. Mnafahamu, si ndio? Wakiachana Instagram hapakaliki. Na maneno pia kurushiana, na vile vile wakiachana ni mtiti. Hii ni category ambayo inahusisha ma-ex wenye vitimbi. Hakukaliki, ni mtiti.
All right.
Jamani, si mnaachana tu kwa amani.
So naomba tusome nominees.
And the nominees, ma-ex wenye vitimbi, au sio?
And the nominees are, all right.
I think nikikaa kwa hapa nitaona vizuri. Pale kuna Kusa and Ruby.
Na Ruby,
Hawa ni wale ma-ex wenye vitimbi. Instagram hakukaliki, right? Then tunaenda kwenye Auntie Ezekiel and Mose Iyobo.
Zeke, Mose Iyobo,
Kule tuna nani kule? Kule bana tuna dada yetu ambaye katulisha usiku wa leo, right?
Shilole, Ziwanda.
Shilole and Nuhu Mziwanda, right? And wengine unajua pale naiona kwa mbali kidogo. Alafu kuna Gigy Money and Moji. Alafu pia kuna V Vanny Boy rayvanny and Fahima. Ya mwisho ni Lukamba na Shu. So, nyie ndo majaji kama ambavyo tumefanya kwenye awadi ya kwanza.
Ili tuwe na wepesi wa kupata, naomba tu mention kwanza ambao mnaona wameingia kwenye top 2.
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Hebu naomba tutaje wenyewe kwanza walioingia top 2 kwenye zile nominees. Wa kwanza
Ambao wamejirudia.
nani na nani? Kusa na Ruby. Mwingine Gigy na, kwa hiyo hapa tuna Gigy na Moje, alafu tuna Kusa na Ruby.
Shilole na Nuhu Mziwanda unamwacha?
Wamemwacha. Wameona Shilole ana kazi ya kupika, muda wa kuchukua tuzo nao utakuwa muda upo.
So tuanze kutaja alafu tusikie. Si ndio?
Haya.
So tunawataja wote au tunachukua tu top 2?
2, top 2.
So tunaanza na Kus.
Kusa.
All right, let's go this way. Tunaanza na Shilole and Nuhu Mziwanda.
No. No.
Alitajwa pia Gigy Money and Moji.
No, ametoka. Okay.
Alitajwa pia Kusa and Ruby. Hapa pana kama hapaja balance hivi.
Nimekwambia ushindani uko hapa. Ushindani upo kwa Kusa na Ruby, Gigy Money and Mo J.
Let's do this one more time.
Yes.
Gigy Money and Moji. One more time.
Kwa Gigy alafu wakakae, hatutawapa nafasi ya kuongea. No, am I doing justice? Si ndio jamani? Hey, I know. Mnaniona? Nimeanza. Yes. Tuzo ya X. Yaani Gigy anaponiangalia. X kwenye vitimbi. Okay. Tuzo ya X kwenye vitimbi, ladies and gentlemen, goes to Gigy Money and Mo J.
Alafu kijana, ukipewa MC haui hakimu, unahukumu asiongee, wewe ni nani?
Wewe.
Ili wewe ndo Zuchu mwenye show. Tumempa Gigy, tumempa ituzo Gigy na Mo J kwa sababu ya live. Yaani ukiona Mo amemaliza saa 2:30, saa 2:31 kaingia mama mwenye nyumba. Usiletee matatizo.
Kwanza kwa sababu mwenzangu niliyeimba naye hayupo hapa, si ndio? Twende.
Bado sijasikia. Twende. Unajua ukienda kule mbele hata uenjoy, eh? When you wake up in the morning, you touch me slowly. You got me falling. Twende. Na kwenye giza, giza totoro, wewe ndo mwangaza wangu, mshumaa wangu. You know say I love you. Oh, baby, you know say I need you. Siwasikii twende ah. Nini? Hey, I love you. Tena. Habibi. Hey, eti kwa penzi lako nagaragara chini. Eti kwa penzi lako nagaragara mimi.
Umeweka automatic kumbe focus. Kumbe umeweka autofocus.
Kama unamjua mpenzi wako tumgeukie, alafu tumuimbie tena hii verse.
Eh, sinaona hapa hivi kwa autofocus na focus yenyewe.
Hapo hapo ulipo, geuka, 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 geuka. Kwa penzi lako nagaragara mimi. Kwa penzi lako nagaragara mimi. Mbosso yupo humu? Apande asipande? Tuseme tena. Mbosso imba, Mbosso imba, Mbosso imba, Mbosso.
Tumemshinda shetani baby, I love you. Tumemshinda shetani baby, tumewashinda mahasidi, tumewashinda mahaya. Everybody sema kitanda kiwe sahani mpenzi, nikule nikufaidi, nichoshe niwe taba. Asante. Mi mtoto wa udongo, mvua siziwezi, siziwezi. Mi mtoto wa udongo, mvua siziwezi, siziwezi. Non-stop. Tumemshinda shetani baby, tumewashinda mahasidi, tumewashinda mahayawani. Oh, hala, kitanda kiwe sahani mpe ufaidi, nichoshe niwe tawa. Mimi mtoto wa udongo, mvua siziwezi, kilema sie na magongo na chechemea, dumange tupige.
Yeah. You can tell, right?
Straightforward. Straightforward.
Yeah.
Bila kupindisha.
Bila kupindisha.
Mpaka sasa hivi wamebaki Irene Uwoya na Diva the Boss.
Kuna mvutano, eh?
Na kuna watu wanasema Mendes. Anabaki Irene Uwoya na Mendes. Ah, tuvote basi kati ya Irene Uwoya na Mendes. Irene Uwoya. Mendes.
Guys, tuimalize hii, au sio? Tunataka kujua ni Celebrity yupi ana date kisirisiri? Sallam SK Mendes, Irene Uwoya, Koi, this kind of hard. Yokoi, this kind of hard. Mnasemaje? Mumtaje kwa jina, ni nani? Ni nani?
Madam Irene Uwoya.
Alright, cool.
Yani it's very simple. Ladies and gentlemen,
Irene Uwoya. So, anayekuja kutoa tuzo hii ni Rich Mitindo, please. Welcome on stage, brother.
Richie Mitindo.
On stage right now.
Rich Mitindo. Rich Mitindo, and please, Madam Irene. Yeah. Sasa hii tuzo.
Yeah?
Hii tuzo hii.
Masikini anazeeka yule mwenzangu, ami anavyotunda anachunda, nimeondoka na nyota yangu.
Wow. Looking so good, looking so beautiful, gorgeous actually. Usiku wa mahaba ndi Rich Mitindo.
Kwa tuzo hii anaweza akaikataa endapo atakuwa radhi kusema ana date na nani.
Anaweza akaikataa.
Uongo kweli? Anaweza akasema mimi tuzo sitaki kwa sababu mimi si date kwa siri na date na fulani.
Anajilipua.
Pa!
Poof. Oh wow.
Kachukua tuzo yake.
Yeah. All right, cool.
All right.
Bwana Rich Mitindo, asante sana.
Thank you, bro.
As I said earlier, this is just a game to guys. Haiko serious sana, lakini pia kuna ma celebrities wengi, kuna mastaa kibao na bado kuna vipengele vingi vingine vitakuja baadaye. Au sio? Mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Omi, the king of interviews.
Now, thank you, bro.
Guys, enjoy. Show ya leo ni show very special. Koi Mzungu, thanks for your time, my brother.
Thank you for having me.
You already know, let's go.
Thank you for having you. Ladies and gentlemen, to the promise, burudani after burudani. And now, going to the second section, the queen of tonight, Mahaba Ni Ni Ni. Give it up for Zuchu.
Na Fanta Orange. Amen. Tunaenda Jones. Sio Fanta. Kumbe Pepsi. Au soda ya koko hiyo. Tena kwenye pochi yangu kwanza nao.
Twende twende
Nywele kwa mkeo mgeni
Tunaongeza mzigo.
Bye.
Hawapendi maendeleo ya watu kwenye mapenzi. Uongo uongo? Kama kuna watu linawachoma kwenye mapenzi yenu, weka mkono juu. Litawachoma haliwachomi. Twende. Habibi Lovi, kipenzi changu changama, mimi na wewe hadi milele. Komesha wachokozi, wabaki kututazama. Toa toa jasho la nywele. Oh, nimesikia habari eti nini? Oh, mbona wakae tayari, maana sijasikia bado. Cheba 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 cheba, twende tena. Oh, nimesikia habari eti oh, mbona akae tayari, maana oya na usiku nikumbate, oh my baby boo, kwa ghetto ning'ate ng'ate, you know I love, ikizidi ugomvi unichape, kwenye joto ni pepe, mwandani wa penzi letu kwa ufaya, sisi kilitauma, yeah, na roho mbaya zetu na hatuachani. Cheba cheba, cheza Esma, cheza cheza cheza. Eti chereko chereko mwanenu nimekuwa kule kuringa mideko kutafungua. Asante mama, ulinikuza nkakua. Baba kasema kuomba mwiko raha chumvi kununua. Tena sikuwa nazi sirizi za waganga. Kwa baraka za baba na mama tuna dua, wamepaparazi pingamizi wenye viraka walosema hayawi hayawi yamekuwa. Asena shika nanga teke isichomoke ndani, shika namba wabloku vibada wa zamani, so vijembe vya kanga wazi wazi mambo hadharani, mwambie walopanga mwenye nyumba nipo ndani. Iena, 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 kwa heri tutaonana. Twende mama. Iena, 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 takuona sana. Dodo, dodo na mjani wake. Nimeokota dodo, Kera ni shauri yake. Simba ameokota dodo, Dodo na mjani wake. Ni mwenzenu dodo, Kera ni shauri yake. na litawachoma, Litawachoma sana. Oh, litawauma, Litawachoma sana. Yeah, na roho mbaya zenu Litawachoma sana. Na hatuachani. Litawachoma sana. Twende. Cheba, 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 cheba. Asanteni tucheze shingo,
Gondo
tucheze gondo. Tipili, tipili, tutipili. Oh, mpaka kupambazuke. Asanteni tucheze shingo, Jamani, raha si raha. So korofi, lakini cha moto utakiona. Asante band. Let's go. Hii nyimbo mtanisaidia kwanza kwa sababu mwenzangu niliyeimba naye hayupo hapa, si ndio? Twende.
Hapa hivi kwa autofocus na focus yenyewe.
Alafu